Mama Asha, hongera kwa ushindi.
Asante ma.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani mpaka mnaondoka na alama tatu jioni?
Mchezo ulikuwa mgumu na mzuri na nyinyi wenyewe mmeuona.
Njoo huku mwanangu, sogea huku. Njoo mbele.
Kipi ambacho unaweza kuambia wana Simba na hiki ambacho leo umekishuhudia hapa Benjamin Mkapa? Kidogo hapo hapo mama, tutadondoka.
Kitu nataka kuambia wana Simba wasikate tamaa, waje tupambane.
Ongea na wana Simba.
Wanachama wote wa Simba waje tupambane, tupambane kwa ajili ya Simba yetu, tupambane kwa ajili ya nchi yetu. Tutaendelea kufanya vizuri tu kwenye mashindano haya. Wasikate tamaa, waje tu uwanjani kwa wingi. Unaona?
Ugumu wa michuano umeionaje kwa hiki ambacho
Michuano ni migumu kwa sababu kila timu inataka ishinde na kila timu inapambana kwa ajili ya nchi yake, na sisi tunapambana kwa ajili ya nchi yetu.
Ushindi huu una maana gani kwenu kuitafuta robo finali?
Ushindi huu ni mzuri, leo tayari tumeongeza pointi nyingi, kwa hiyo tunaendelea, sisi tutaingia hatua inayofuata mbele kama kawaida yetu.
Pressure ya leo labda ilikuwa ni matamanio yenu kupata pointi tatu.
Tumekuja uwanjani kabisa, tunajua tunashinda goli tatu. Hii kushinda goli mbili ni bahati mbaya.
Pressure jukwaani kwako ilikuwaje wakati
Pressure lazima niwe nayo kwa sababu haya ni mashindano, ni mashindano makubwa. Lazima pressure uwe nayo na ni mashindano yako kwenye hatua za makundi, lazima uwe na pressure. Tunakuwa na pressure viongozi, wanachama wanakuwa na pressure, pamoja hata na wachezaji wanakuwa na pressure.
Labda Kibu Denis pia una neno gani kumpa?
Namfagilia sana. Kapambana, kapambana, kapigana kuanzia kwanza lile goli kusawazisha na hata kuhakikisha goli la ushindi tunapata ushindi. Kapigana sana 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 sana.
Inaashiria nini kuelekea urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya huu mchezo?
Asiwezi kusema ligi bado ipo na ligi bado ndefu.
Warabu fujo hapo.
Waarabu kazi yao ni fujo siku zote.
Mwanangu shusha kidogo, kidogo, kidogo.
Waarabu ndio wamefanya fujo na Waarabu wamekuwa kama mnaona upande ule kulikuwa na Waarabu ambao wanapiga ngoma, walianza kung'oa viti. Wameanza kung'oa viti. Kwa hiyo Waarabu asili yao ni fujo, tunawajua, na ndio lazima watu hizi fujo tuhakikishe kwamba tunazikemea kwenye mpira huu wa miguu.
Unaiona wapi Simba mashindano ya kimataifa? Unaiona wapi? Unaiona nusu fainali ya
Naiona tutakwenda.
kombe la kuja?
Kombe litakuja, tutakwenda, usina wasiwasi.